Mtazamaji wa Mwanamteule, karibu katika jukwaa hili la wazi ambalo mara nyingi linatukutanisha ili kujadili changamoto na mafanikio kuhusiana na safari ya maisha kiroho na kimwili. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Karibu. Hapa nazungumza na vijana ambao wapo katika safari ya mahusiano lakini wametendwa. Haijalishi ni kijana wa kike ama kijana wa kiume, lakini katika mahusiano yako kwa namna yoyote ile umetendwa na umekosa mwelekeo. Wengi katika kundi hili wamekata tamaa na wameona hakuna haja ya kuingia katika mahusiano mengine mapya, na wengi wanalipiza kisasi ili aweze kubalance kidogo machungu. Maisha hayaendi namna hiyo. Kama umetendwa, epuka mambo yafuatayo. Kama umevurugwa na mahusiano, epuka mambo yafuatayo wakati unajiandaa kwenda kwenye hatua nyingine ya kuyajenga ama kurekebisha mahusiano yako. Cha kwanza, epuka kusikiliza nyimbo za kubembeleza. Wengi wamekuwa na ugonjwa huu kwa maana kwamba mtu ametendwa na ameumizwa kabisa moyo wake, lakini kila mara anasikiliza nyimbo za yatapita, navumilia tu, mimi nimefanya nini. Hasa nyimbo za namna hiyo huwa zinapumbaza hisia. Unajiona kama mnyonge, yani zinakufanya kuwa mnyonge, ni mtu wa kuhurumiwa. Epuka kabisa kusikiliza nyimbo za kubembeleza ama kukushawishi ama kukufutia machungu. Badala yake sikiliza nyimbo ambazo zinakupa ushindi kwamba mimi ni mtu wa thamani, nitavuka katika majaribu haya. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu sana katika mahusiano unapotendwa, hasa wewe kijana, hapa sizungumzi na wazee wetu ambao wamevuka, wamefika kwenye kiwango cha bora liende na anaumia yumo ili safari ikamilike. Nazungumza na vijana ambao wapo katika mchakato, katika mahusiano yao bado ya moto moto. Jambo la pili nimesema usianzishe mahusiano mapya wakati umetendwa na mahusiano yaliyopo. Lazima utaangukia pua. Jaribu kukaa na kujitathmini. Cha kufanya, kaa na kujitathmini. Kaa na kutathmini ni wapi umekosea. Yawezekana chanzo cha kuvurugika mahusiano haya ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukipata muda mzuri wa kukaa, yawezekana katika utulivu wako na kujipa muda, yawezekana ukagundua changamoto ilitokea wapi. Kama ndiye uliyeanzisha changamoto katika mahusiano, itakusaidia kujijenga ama kujiunda upya wakati unaingia kwenye mahusiano mapya, na utakuwa na muda wa kutafakari maisha na kupitia ama kurekebisha zile changamoto ambazo umezivuka. Lakini mbali na hapo, kuna mambo mengine kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakimfanya mtu mnyonge, pengine kujihesabia haki, mbali na kuona kama kwamba yeye ni sehemu ya kosa. Wengi wamekuwa wakijihesabia haki kwamba mimi nimetendwa tu, mimi nimekosea. Hata kama mwenzi wako ulimkamata na meseji yenye ujumbe mzito sana kuhusiana na mahusiano, kuhusu mahusiano, na baadaye naye akaja kukukamata, usijihesabie haki kwa vile amekukamata na ile message na wewe umemkamata, basi wote ni wakosaji. Unajihesabu kama mko sawa tu, mbona wewe nilikukamata? No, usijihesabie haki. Katika mahusiano kila mmoja amezaliwa na mama tofauti, na hivyo habari ya kusamehe ama kusamehewa, kila mmoja ni namna ambavyo anaweza akapia katika eneo hilo. Kwa hiyo cha msingi, jaribu kukaa na kutulia, ujaribu kutafakari. Yawezekana wewe ni chanzo cha ubovu wa mahusiano hayo, na ukipuuza hili, yawezekana kule unakoelekea unaweza ukaharibu tena. Wengi sana, kuna watu wengi ambao wamekuwa wakiharibu kila eneo wanaloingia. Mahusiano yaliyopita aliharibu na ameingia katika mahusiano mengine akaharibu akaharibu, na wengine wamekimbilia mpaka kwa waganga wa kienyeji kwenda kutafuta masuluhisho, kumbe amejiroga yeye mwenyewe. Jambo jingine la tatu ambalo ni muhimu sana, epuka kwenda kuomba ushauri kwa mtu ambaye ni wa dhehebu ama imani tofauti. Wewe kama ni Muislamu, tafuta ushauri kwa watu ambao unasali nao ama unaabudu nao katika imani moja. Vinginevyo utapatiwa ushauri ambao hauendani na imani yako. Kama ni Mkristo, pata ushauri kutoka kwa viongozi wako wa dini ama watu ambao unafikiri wanaweza kuwa msaada. Vinginevyo kama ni Mkristo unaenda kuomba ushauri kwa Muislamu, utakutana na ushauri unaofanana na imani yake. Na kama ni mtu ambaye haamini, kwa maana kwamba hana imani yoyote kati ya hizi mbili, Mkristo ama Muislamu, atakupa ushauri kulingana na vile anavyoona. Pengine kama ni wale kina baba mabondia wale, pengine atakupa ushauri ambao unaendana na ndondi, kwamba hakuna cha dharau kwa mwanamke, hebu piga.
Kwa sababu yeye maisha yake ama mahusiano yake yamejengwa katika masumbwi. Lakini kuna jambo jingine ambalo ni muhimu sana. Katika haya mahusiano usilipize kisasi. Kwa vile mshikaji wako amekutenda kwa sehemu fulani, sasa unamtafuta mnyonge mwingine ili na wewe umtendee hivyo. Kuna wanawake wengi ambao kwa vile aliachwa na yeye anaenda kudandia kwa mume wa mwingine ili aweze kumnyosha, yani mnyonge mwenzie. Hapana, maisha hayaendi namna hiyo. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu na la mwisho kabisa katika mahusiano haya ama katika masuala haya ya imani ni kuhakikisha kwamba umeenenda na umesimamia kile ambacho Mungu atakuwa amekuongoza. Pengine huu udhaifu wa kwenda kudandia mahusiano ya mtu mwingine ambaye ametendwa, ambaye pengine wewe umetendwa, na mshikaji wako, alafu unaenda kudandia kwa mtu mwingine kumharibia mahusiano, dhambi hiyo haiwezi kukuacha mpaka kufa. Kila utakapoanzisha mahusiano yatavurugika, kwa sababu Mungu hatoi kibali katika wewe. Unajua, katika mahusiano kati ya wawili hawa kuna mmoja lazima atakuwa ameonewa. Ukikuta watu wamevurugana sana mpaka wakatengana, kuna mmoja kaonewa. Sio kwamba wote wako katika level moja. Sasa katika haya mambo, kama kuna mmoja kaonewa, huyu aliyeonewa kama atafahamu kwamba ameonewa, silaha pekee ni kukaa kimya na kuvuta utulivu wakati Mungu anashughulika na huyu aliyemuonea. Ukipiga magoti na kumwomba Mungu, yawezekana akaenda malaika wa kuvurugana huko, akaenda kuwachonganisha kwa huyu aliyechukua mume wako, wakatwangana ngumi za kutosha, alafu mume wako akarudi. Yawezekana ikawa namna pekee ya kumrudisha, lakini pia yawezekana Mungu akamleta kwa njia nyingine. Kuna watu mpaka wamerudishwa na ugonjwa, kwa sababu wamekwenda huko, wamekwenda huko, hatimaye akapata ugonjwa, pengine aka stroke, pengine akapata kilema fulani, pengine akarudi kwamba pakufia ni kwa huyu mke wangu ama mwenzi wangu. Sasa epuka sana katika mahusiano kujitafutia majibu wewe mwenyewe. Unapopita katika hali ngumu, mshirikishe Mungu, kwa sababu huyo analo jibu, anaweza kukusaidia. Kuna mambo huwa tunafikia ukomo, na wengi wasiotafuta washauri, suluhisho lao huwa wanafikiri kwamba kujinyonga ama kujiua kwa namna yoyote ile inaweza kuwa ni suluhisho. Lakini kumbuka, hata ukiondoka, kuna watu ambao watapata shida kutokana na kutokuwepo kwako. Kuna watu ambao walikuwa tegemezi baina yako wewe na wao. Lakini nikukumbushe jambo moja. Ukitaka kujua kwamba kuna kila sehemu kuna kiongozi, katika kila watu wawili waliosimama, mmoja wao ni kiongozi. Hata huyo uliye naye hapo, kama mpo wawili, mmoja hapo ni kiongozi. Aidha yawezekana ni kiongozi kwa umri, ama ni kiongozi kwa mamlaka, ama yawezekana ni kiongozi wa kiserikali, ama vyovyote ambavyo inakuwa, kila palipo na wawili. Kwa hiyo hata wewe usijione kwamba hata ukitoka hakuna kinachopotea. Hapana, kwa sababu mahusiano hayaendi namna hiyo. Mimi nakutia moyo kwa wewe ambaye unapita katika changamoto za mahusiano. Muda upo, usijitafutie majibu wewe mwenyewe, bali mruhusu Mungu aingilie kati katika hizo changamoto zako, unaweza ukavuka salama. Nimekuletea haya, mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Wakati unatafakari haya, uwe na siku njema. Asante na kwaheri.